Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, napenda kuwafahamisha kuwa hadi sasa tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, ili zoezi hili lifanikiwe kwa kiwango kikubwa, linategemea sana ushirikiano wenu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia katika kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hili. Tume inaamini kuwa mkishirikishwa vyema na mkapata uelewa wa kutosha kuhusu mchakato wa uchaguzi, itakuwa rahisi pia kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kupitia majukwaa yenu washiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, napenda kuwajulisha kuwa majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi ni 272, ambapo majimbo 222 yapo Tanzania bara na majimbo 50 yapo Tanzania Zanzibar. Kwenye idadi hii ya majimbo ya uchaguzi kuna ongezeko la majimbo 8 yaliyoanzisha kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, jumla ya kata 3960 zitafanya uchaguzi wa madiwani. Kwenye idadi hii kuna ongezeko la kata 5 zilizoongezeka baada ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuanzisha kata mpya 5. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, ili kuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi mkuu, tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Mathalan, leo tunakutana nanyi wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia ikiwa ni mwendelezo wa mikutano na wadau mbalimbali ambayo imeanza tangu tarehe 27 Julai 2025 na inaendelea hadi tarehe 3 Agosti 2025. Aidha, kikao hiki sio kwamba ndio mwisho wa kukutana nanyi. Tutakuwa tunafanya vikao vya aina hii au vya aina nyingine katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G, H na I cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini, kuratibu na kusimamia taasisi na asasi zinazotoa elimu ya mpiga kura na kualika na kusajili waangalizi wa uchaguzi. Katika kutekeleza jukumu hilo, tume kwa upande wake imejipanga kutoa elimu hiyo kwa njia mbalimbali ambazo ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, machapisho, mikutano na wadau kama tunavyofanya hapa leo, kushiriki katika maonesho na matamasha, kutumia gari la elimu ya mpiga kura la tume na magari na matangazo kwenye halmashauri kote.